Habari dokta.
Salama, habari yako?
Kwema, samani.
Ndio.
Nimemkuta Dr. Farashu.
Tafashu nafikiri yuko ofisini kwake.
Naam.
Una shida naye kiofisi ama ni shida binafsi?
Ah, hapana, na shida naye tu binafsi dokta.
Okay, unaweza ukaenda hapo, kuna chumba namba 1 na utamkuta ofisini kwake.
Ah, chumba namba 1.
Ndio.
Hamna shida. Asante dokta.
Haina shida.
Ah. Hodi.
Karibu, ingia.
Ah, asante. Dada.
Sale, karibu.
Naam. Aya, asante sana dada.
Karibu, kaa.
Asante. Habari dadangu.
Nzuri, karibu.
Asante sana dada. Unaendeleaje?
Naendelea vizuri. Vipi nyumbani, wazima?
Nashukuru. Habari za kazi?
Oh, karibu sana.
Asante dada, nimefika ofisini. Ase, umepata ofisi nzuri sana dadangu.
Yeah, actually ni nzuri, lakini kwa mimi matakwa yangu nataka nipate kubwa na nzuri zaidi ya hii.
Ofisi inang'aa kiasi hichi. Hongera sana dada.
Asante.
Kama mimi pia ningekuwa nimesomea utabibu, ningekuwa nakula kiyoyozi hapa dada.
Ndio. Ah, usijali kwa maana sasa si kama hivyo una miss kiyoyozi, unakuja unapigwa na kiyoyozi unaondoka nyumbani.
Sasa na mimi niwe nashinda hapa hapa kwa ajili ya kiyoyozi.
Ah, vipi baba anaendeleaje?
Eh? Yuko vyema, bado yuko kwenye maandalizi kwa ajili ya safari yake ya kwenda shamba. Ya, ya, ya.
Ah, sawa sawa.
Kwa hiyo yuko busy busy.
Ah, sawa sawa.
Mm.
Vipi mambo mengine?
Mambo mengine dada, namshukuru Mungu tunaendelea vyema. Mipango inaenda kama Mungu alivyopanga, lakini na juhudi zetu pia zinatufikishia target kama tunavyotaka.
Ndio, ndio, kwa kweli.
Mm. Mm.
Jitahidi sana ndugu yangu tuweze kufikia katika yale malengo ambayo tunayoyahitaji na tuweze kuyafikia.
Sitochoka kukusifia kwa sababu unanipa amani sana ndani ya moyo wangu. Namshukuru Mungu kuzaliwa na dada mmoja kama wewe miongoni mwangu.
Usijali, hata mimi pia najivunia kuwa ndugu yangu wewe.
Na enjoy sana kiukweli.
Ah, na mimi nafurahi sana kuzaliwa na kama wazazi wetu walijua kuzaa wawili tu katika familia yetu, lakini kikubwa zaidi kushikana mikono na kufikia malengo ambayo tunahitaji na tuweze kuwa familia bora.
Wewe yani.
Yes, hello. Habari ndugu Kibila.
Ah, salama.
Uko poa?
Ah, nashukuru Mungu niko poa.
Asante sana. Nahisi upo nyumbani.
Ya.
Kama hutujali nimekupigia kwa sababu moja,
Ndio.
utakuwa na nafasi mida hii hapa hivi, kuna mambo ya umuhimu na ya msingi sana ya kuweza kudiskasi na kuongea mimi na wewe.
Ah, nafasi ipo.
Okay, nafurahi kusikia hivyo. Basi ninakuomba ufike kwa wakati bila kuchelewa. We Bolt tu and then au labda nauli italeta shida?
Ah, hapana, sawa.
Okay, kwa hiyo hauna tatizo la nauli.
Ya.
Okay, sawa basi naomba ufanye hivyo kwa sababu kuna mambo ya umuhimu na ya msingi sana kuja kujadili hapa ofisini. Mimi nahisi ukija ndio tutakuwa tuna uhuru zaidi ya kujadili hapa ofisini kuliko kwenye simu, sawa?
Hapo.
Okay, sawa. Fika bila kuchelewa.
Ya, sawa.
Asante sana.
Ngoja kwanza nikuandalie chai wifi yangu ili tuzungumze vizuri.
Haya wifi yangu, nitashukuru.
Wifi, naona uko peke yako hapa unajisevia. Nilijua hapa pengine nitakuta na mwanao.
Diva hajaamka, bado amelala Diva. Niko mwenyewe nakunywa chai kama hivi unavyoniona. Diva yeye bado hajaamka. Tatizo la Diva, ameanza tabia zake za Diva sasa hivi ana chati na simu, Diva anaongea na simu, yaani masaa 24 yote. Diva yuko bize, ninashindwa kumuelewa hata mimi shangazi yake. Na sasa hivi ananikwepa kwepa. Sio kama mwanzo. Nimekaa Diva huyu, nikinyanyuka Diva huyu, lakini sasa hivi Diva chumbani chumbani na yeye. Akikaa chumbani mtu akuchati simu, mtu akupiga simu na usikie simu yake nani inavyoita, sijui anaweka vibration, ukimuita anakwambia mimi niko busy. Unaona? Diva kawajeuri. Amebadilika. Mimi nahisi yule anachati chati na mwanaume huyo ndo ambaye anamsumbua. Yule mwanaume yule bodaboda ndo anomsumbua Diva. Na ndo maana nyumba inawaka moto sasa hivi kwa Diva. Amani hakuna.
Tena wifi, bora ulivyogusia hapo. Kwa maana anabadilika sana. Babake alinipa kazi. Nini afanye kabla ya kusikilizia majibu ya kazi. Lakini majibu anayonipa hayamridhishi kabisa babake. Yaani nafikia hatua na wazi naweza kugombana na baba yake kwa ajili ya Diva. Hilo limetokea hivyo. Ikija na haya mengine babake akija kuyaona, hivi nafikiri itakuwaje muda? Na si unajua hawa wanaume zetu. Kikosea kitu kidogo mtu wa kike, mama ndo yaani unabebeshwa kila kitu, lawama zote zinaenda kwa mzazi wa kike.
Niliwaza vyema yale ambayo niliyawaza siku ile hadi kufika hapa. Pate usafiri, jitahidi dadangu, usije ukapuuza lile wazo.
Ah, usijali, na ndo nipo katika mchakato huo. Nadhani kama wiki moja ama mbili nitakuwa nimeshapata bajeti ya gari kabisa.
Unasema kweli? Ase, nimefurahi sana dadangu.
Karibu sana, nafurahi sana kukuona.
Asante sana dadangu. Kwa hiyo na mimi nitakuwa na drive, namleta dada kazini na kumrudisha nyumbani hadi pale nitapopata ajira yangu, si ndio?
Ole wako sasa unikimbie.
Hapana, yaani gari ukishanikabidhi funguo tu na kuleta na kukurudisha.
Sawa sawa, hakuna shida.
Basi mimi nashukuru. Ofisi nimeijua, kiukweli ofisi ni mzuri sana. Umepambana, ofisi is good boss. Yeah.
Ofisi ndo hivyo kama unavyoiona. Na bado tunataka zaidi ya hivi.
Hata wasaidizi wako nimeona wana busara sana. Yeah, wana busara. Mimi nashukuru nimefika kwa sababu nimepajua vizuri. Nitakuwa nakuja kila wakati dadangu.
Ndio.
Usinichoke.
Ndio, sawa, hamna shida.
Na sina dada mwingine tofauti na wewe.
Ah, sawa, nakubali sana na nakupenda sana mdogo wangu.
Yeah. Naam, naam.
Na mimi ambacho ninachokusihi upambane sana sana katika ndoto zako.
Leo sitokusumbua. Ila siku nyingine nitataka nifanyiwe huduma hiyo. Nataka unipime mwili wangu dadangu, uangalie je na shida gani na mimi. Sio natembea tu, unajua sasa hivi binadamu tuko tofauti. Kama dadangu kashakuwa dokta mzuri. Haya na mimi tena watu wakisikia nimeanguka bila kujua afya yangu na kuwaje kaa vyema. Dada ni dokta. Kwa hiyo na mimi pia niwe wa kwanza kupimwa pimwa afya kwa ajili ya kujua nilivyo.
Jitahidi tu upange siku. Ehe, kama upo tayari mimi kukupima wewe hakuna shaka kabisa.
Ndio. Ndio.
Mimi dadangu nashukuru nimefika hapa, lakini sio mkaaji sana. Ukuta nilikuwa napita hapa zeni nimpitie na ndugu yangu mmoja pale, hayuko mbali sana na hapa. Alafu nikishatoka pale pia nitarudi nyumbani. Ila nashukuru sana dadangu, kama uko poa, nimefurahi kuona ofisi yako. Endelea kupambana.
Sawa sawa, mimi nashukuru Mungu nipo salama na nimefurahi sana kukuona leo umenipitia kazini, nimefurahi.
Yeah. Yeah. Basi mimi nashukuru dadangu, ubarikiwe.
Asante sana.
Mimi ngoja nikuache. Kazi njema dada.
Asante.
Yes.
Ila Salim mdogo wangu,
Naam dada.
kwa sasa najua kwamba hauna kazi, hivyo hebu ngoja nikuangalizie nauli hapa.
Ndiyo dada. Nashukuru sana dada.
Nadhani hii itakusaidia sana.
Asante sana dadangu, asante. Nauli.
Nauli hiyo.
Asante sana dada.
Wewe unanitembelea tembelea.
Usijali dadangu, mimi nitakuwa nafika kila wakati.
Aya.
Haya, nashukuru dada.
Aya.
Haya, asante sana.
Oh, ndugu yangu Kibila.
Niambie Bwana Medi.
Unaendelea?
Nashukuru Mungu.
Oh, nafurahi kusikia hivyo. Karibu sana. Bwana, tumepotezana siku mbili tatu hizi hapa pale, lakini hakuna kilichoharibika, si ndio?
Ni kweli na naona maendeleo ya ofisi yako vizuri.
Hivyo hivyo ndugu yangu, tunakimbizana. Vipi uko nyumbani?
Mambo yako vizuri kabisa.
Na ukisema mambo mazuri naamini kweli, kwa sababu sasa at least sura yako inaonekana nuru.
Kwa sasa kidogo Mungu anasaidia na msaada wako pia, mambo sio mabaya. Kila jambo lina wakati wake. Na wanasema unapokutana na changamoto basi ujue mbele yake kuna wepesi unakuwepo.
Nafurahi kusikia hivyo bana. Unajua huku mjini bana, ukipiga hatua piga na mwenzako ikiwezekana. Sawa?
Kweli.
Bana Kibila, nimekuita kwa sababu ya moja tu ya umuhimu na msingi sana, kwa sababu niliamini tukiongea kwenye simu hatutaelewana.
Yeah.
Ni bora tuongee ana kwa ana, labda ndio tutaelewana.
Yeah.
Jambo la umuhimu na la msingi sana. Bana, unajua nini?
Ndio.
Nakumbuka uliniambia unakaa kwenye nyumba kupanga na pia vile vile kodi ni kubwa na mazingira sio rafiki.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Kuna jambo nataka nikushirikishe kama utakuwa tayari nalo.
Sasa nisikusikilize wewe kwa lipi?
Nafurahi kwa sababu upo tayari kunisikiliza bwana. Jambo lenyewe ni kwamba unajua kule napoishi mimi sasa hivi kule ni mbali sana na mjini, ni mbali sana na ofisini. Mjini hapa tuna nyumba yetu. Tuna nyumba kubwa tu ambayo tulikuwa tumempangishia injinia mmoja hivi, alikuwa na mkataba wa barabara kutoka serikalini.
Oh.
Sasa ameshamaliza na amerudi kwao China. Kwa hiyo ile nyumba imebaki tu hivi.
Mtoto wa kike akipotea, lawama zinarudi kwetu sisi. Nadhani unamjua vizuri kaka yako.
Kaka namjua vizuri sana. Kaka namjua, kaka ni mtata. Atakuja kutunyonga mimi na wewe humu ndani.
Inaonekana kwamba malezi sisi Diva tulelee vizuri, afu mambo yake anayoyafanya anaona atajua kwamba sisi tunapendelea kwa sababu yule sisi ni mtoto mwanamke mwenzetu. Unaona? Atasema kabisa nyinyi wanawake mnashindwa kumdhibiti mtoto. Nyinyi ni wazazi wa kike, kwa nini msimdhibiti mtoto wenu wa kike? Mnamwacha mpaka Diva anapotea. Mimi nimemwaga pesa zangu nyingi sana kumsomesha Diva. Diva leo akipotea namna hii sisi tutakuwa gani nani? Kaka atatunyonga wifi. Tukazie mkazo ili jambo, tumuite yule mwanaume aje hapa. Ili jambo likamilike ili kwa haraka kabla kaka hajarudi safari yake.
Yaani mimi naona kabisa naweza nikagombana na mume wangu kwa ajili yake. Lile wazo lile la kumuita yule kijana, ningeomba tulifanyie kazi haraka sana hivi. Yaani ningeomba tumuite tuje tuzungumze naye. Maana tunaweza tukachukulia kawaida, mwisho wa siku yakaja yakaharibika kabisa. Bora hapa hapa tunavyoona tulifanyie kazi.
Kweli wifi yangu, mimi naona tutumie mbinu ile ile ambayo tulizungumza mwanzo. Na swala la Diva uniachie mimi, mimi nitalimaliza. Kwa sababu Diva mimi ni rafiki yangu na ni shangazi yake. Ina maana mambo yake yote ananielekeza mimi. Kwa hiyo mimi nitaongea naye, nitamcontrol ili nitamwelekeza ukatuletee huyo mwanaume haje hapa. Na huyo mwanaume hakija hapa, tutajua jinsi gani ya kuzungumza na yule mwanaume.
Wazo zuri wifi. Hilo mimi nakuachia wewe. Yaani nakutegemea sana. Naamini kila kitu hakitaharibika. Ah, vipi wifi? Mbona uli mayai?
Wewe wifi, haya mayai ya mjini haya mimi niyaweze wapi? Mimi nishazoea kula maboga kijijini, nishazoea kula miogo, mamung'unya, magimbi. Huko kwetu ndo chakula chetu ndo hicho wifi yangu cha asubuhi. So hayo mambo ya mayai.
Lakini wifi, hapa uko mjini. Ushaona vitu kama hivyo vikipatikana tutakuwa tunakupikia. Lakini patikana mayai hivyo hivyo unakula na wewe. Sio mimi niwe nakula tu mwenyewe tu, wewe umekaa tu unakula tu mandazi tu keki. Hamna baya.
Sawa wifi, nitachukua kwa sababu ndo mambo ya mjini haya. Sina jinsi. Ila sisi kwetu bado tumezoea mayai yale wanaita kuku wa kienyeji wa kwetu. Haya mayai ya kizungu haya sisi kwetu haya tuyatumii tumii sana.
Unatakiwa uende kimjini mjini sasa. Sababu kila sehemu na vitu vinavyokwenda vinabadilika. Huko mjini, kule kijijini.
Basi sawa wifi yangu, ngoja nijifunze kula haya mayai ya kizungu, maana sisi kwetu tushazoea mayai ya Kiswahili kule ya kuku wa Kiswahili.
Haya, vikipatikana tutakuwa tunakutengenezea.
Sawa wifi yangu, hamna shida.